Hapo hapo India. I'm so happy kuwa familia ya Inara Ceramic. I'm so happy to be your family.
We are happy to have you over.
Yes.
Welcome to Inara Ceramic family.
Yes, I need to promise you something. I can introduce Inara Ceramic everywhere in this country. Yes, I know how to do. I know I know my job very well.
Thank you very much.
So I'm so happy to be your family Inara Ceramic, and I'm so happy to go Bombay, India. Niko pale ni lugha tupu. Mtaniweza kwa lugha hii. So kama kuna yoyote ana swali kuhusiana na haya ambayo tumeongea hapa, anaweza akauliza swali ili tuweze kuendelea na mambo mengine.
Swali.
Yes.
Naitwa Hadia Hamisi, natokea Boss TV Online. Mimi nahitaji kufahamu kwenye mkataba wako labda utakuwa Inara kwa kipindi gani, kwa sababu tunaona tu balozi nini, lakini hatujui au ndo maisha yako yote.
Yeah. No, kawaida makampuni makubwa haya ma corporate una sign kwanza miezi 6, wanaangalia uwezo wako wa kufanya kazi and then baada ya hapo unaweza ukasaini miaka 3. So for now we start with the 6 month with Inara Ceramic, and after that maybe you can sign 3 years if I do my job well well.
Inshallah.
Eh? Don't worry. Hizi ni kampuni ambazo hawa mainfluencer wadogo wadogo hawatapata nafasi kabisa, waendelee kutangaza maduka Sinza, wapi wapi, hali mbaya mbaya, au sio bana? Hizi ni corporate, au sio? Yes.
Okay. Hongera Baba Levo, madili yanazidi kuongezeka.
Ndio. Yeah.
Ulishare na ukasema watoto wako waliwahi kulala njaa mara mwisho kwa 2015, lakini sasa hivi ni utitiri wa madili.
Yeah. Yes.
Nitarudi kule, natamani sana kufahamu au una kauli gani kwa wasanii wenzako ambao sasa hivi tumeona wanafanya sana ujenzi, na hapo umetoka kumkosoa moja ya jamaa ambaye ni maarufu Mwijaku kwamba alijenga kupata tiles nzuri. Na ushauri gani kwa wasanii wengine ambao wanafanya ujenzi kwa sasa hivi, hasa kupitia wewe tayari una nafasi? Je, unaweza ukawasaidia lolote wakapata namna yote kutumia hizi kitu?
Mtu yeyote ambaye anajenga, kwanza niwaambie tu wazi, kwenye jamii yetu ya Kiafrika, ili upate heshima lazima uwe na nyumba. Hata kama una mali kiasi gani, kama hauna nyumba unaonekana ni mtu wa hovyo tu, yani hauna pa kulala, unalala kwenye nyumba za watu. Kwa hiyo ili ujenge nyumba ya heshima lazima utumie vitu ambavyo ni genuine, kwa kuepuka kujenga leo alafu baada ya muda mchache tena unaanza kurudia sehemu ambazo ushamaliza, unarudia tena kwanza ujenzi. So na washauri wasanii wenzangu ambao wanajenga, kwanza nawapongeza, lakini pili na washauri, bidhaa zote nazotangaza mimi huwa natangaza bidhaa ambazo zinaendana na Afrika, mazingira yetu ya Kiafrika. Mazingira yetu tunajua ni ngungungu nganganga ngengenge. Kwa hiyo lazima upate kitu ambacho ni genuine. Lazima upate kama ni tiles ni original. Matoto yanagombana yanafanya nini, lazima ya kuwe na sehemu ambapo haitapata madhara nyumba yako. So kama msanii unajenga na vitu feki feki, utapata hasara. Utakuwa unaenda kufanya show, ukimaliza unarudisha hela tena kwenye nyumba ambayo ushamaliza kujenga. So nisikilizeni mimi, ninawatangaziaga kuhusiana na rangi, ninawatangazieni kuhusu na put, white skim wall put kutoka Magic Builders, na leo nawaambieni kuhusiana na Inara Ceramic ambao wanauza tiles original. Njooni mnunue, na kama kutatokea tatizo lolote, ndugu wasanii, mimi nipo najulikana, Mama Ruby yuko pale nyumbani na watoto wangu, njooni niwapeleke Inara mkapate tiles zingine mpya kama kutatokea tatizo lolote kwenye tiles letu.
Sawa, wewe tujasikia kuhusu ujenzi, unatangaza makampuni ya kujenga, lakini wewe vipi kuhusu ujenzi wako na umefikia hatua gani kama kweli unajenga?
Yeah. Kwanza nikwambie tu wazi, kwanza nilikuwa najenga ofisi. Kwa unajua lazima uwe na sehemu ambapo unazungusha fedha yako. Ukichukua milioni 600 ukaenda ukaiweka sehemu kwenye nyumba, tafsiri yake ile 600 umeshaiweka, haiwezi kuzunguka tena. Lakini ukichukua milioni 600 ukaweka kwenye ofisi, ofisi itazungusha, itakuwa inaleta kidogo kidogo, utajenga nyumba ya milioni 600, lakini ofisi itaendelea kulisha familia na maisha mengine yataendelea. So tarehe 3 mwezi wa 9 nitawa introduce nyumba yangu ambayo naijenga, ambapo nyumba yote tiles zote zitakuwa zimetoka Inara Ceramic. So mtashuhudia kwa macho. Mimi sehemu napotangaza na ndio bidhaa ninazotumia hizo hizo. Tarehe 3 mwezi wa 9 macho yakae kwa Baba Levo, mtashuhudia maajabu ya hela na mtu mwenye akili timamu. Maana kuna mtu ana hela lakini anakuwa akili zake ni Mkosa akili. So unatupa tupa tu hela.
Yo, Baba Levo,
Ujenzi wako ni ghorofa au?
Yeah.
mkataba wako na Inara ni wa thamani ya shilingi ngapi?
Ni mamilioni mengi ya fedha, na sio vizuri sana kutaja riziki waziwazi, lakini ni mamilioni ya fedha. Ukitaja riziki zako waziwazi, watu wengine wanajenga chuki, wanajenga mioyo ya kuogopa, wengine wanajenga moyo wa kudharau, wanaona amesaini aje, lakini ni hela ambazo zinatosha kabisa kuweka kwenye maboksi na ukabeba ukaenda.
Baba Levo, watu wanakufahamu kama msanii na mtangazaji.
Yeah.
Hapa nimekusikia umesema umetumia muda mwingi kutengeneza ofisi.
Yeah.
So kuna watu watakuwa wanajiuliza unataka kufungua media ama ofisi ya type gani, kwa sababu wamekuwa wakiona kwenye professionalism hii.
Yeah, mi nadhani tunasubiria Ramadhani ipite ili tuweze kuzindua ofisi. Kwa watu, wakati tunazindua ofisi watu watajua ofisi inahusiana na nini. So bana pale pale. Tukianza kusema sasa hivi tutakuwa tunamwaga mchele kwenye kuku wengi. Simulizi za sauti unakuwa unachelewa sana na ndevu zako nyingi. Umeelewa vizuri? So ikifika muda tutawaambia Watanzania kama ni kitu gani ambacho naenda kukifanya, lakini ofisi iko tayari, kila kitu kiko tayari na kimebakia tu uzinduzi na kisha kuendelea na kazi. Na kuna wengine watapata ajira humu humu, ninavyowaona macho yao. Ajira ziko wazi wazi.
Bado
Yeah.
Hapo hapo Baba Levo, unaposema watapata ajira kutoka huku tulipo sisi kati yetu walio wengi hapa ni waandishi wa habari, na unaposema tutapata ajira kutoka huku, tutabadilisha ajira zetu sisi ama tutabaki kwenye misingi yetu?
unatuwekea utata.
Utawekewa hela mezani, utaona wewe ubadilishe au ung'ang'anie huko huko. Ung'ang'anie kwenye hiyo hiyo ajira ulionayo. Au sio bana? Lakini watu wakae tayari kwa ajili ya ofisi mpya ya Baba Levo ambayo kiuhalisia naamini itakuwa ni moja kati ya sehemu ambayo itaniletea kipato kikubwa.
Na haitakinzana na, kwa sababu hapo hapo tubaki kidogo ili tutoe utata.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu tunajua wewe unamheshimu sana Diamond.
Diamond Platnumz, yes.
Yeye ana media house, ana studio ambayo ni record label, na wewe kwenye hizo fani mbili ndio umebobea. Hiyo ofisi yako ina maana haitohusika na swala la kutangaza uende ukagombana na Diamond au kufungua.
Hatuwezi kugombana na Diamond Platnumz kwa sababu labda mimi nimefungua ofisi, labda ni studio au ni record label au ni media, kwa sababu unaweza kukuta na Diamond humo anahisa. Sasa utagombanaje na tajiri yako? Natumia akili kufanya kazi, usiwe na wasiwasi mdogo wangu, mambo yote utayaona. So nadhani tumemaliza. Sijui kama kuna swali.
Bado tumalizie hii tarehe ulishare.
Yeah.
Mimi nafurahi unapopata madili kwa sababu una inspire wengine ambao leo wanalala njaa ili kesho asije wakakata tamaa. Tarehe 15, tarehe 30 ya mwezi wa 3 2015 ilikuwa mara ya mwisho wewe na watoto kulala njaa, na ukataja listi ya matajiri wanaokuwezesha, ukaanza Diamond, Mzenji na wengine wengi ambao wanafanikisha maisha yako.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mmoja wa watu alikuja akacomment chini ni Vunja Bei, akakwambia hongera sana Baba Levo.
Yeah.
Lakini Wema Sepetu alikuja akareply comment ya Vunja Bei akasema tenda wema uende zako ndugu yangu.
Yeah.